Bana, sasa Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametangaza tarehe rasmi ya ukomo wa viongozi wa mamlaka serikali za mitaa, ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu.
Ndio.
Na amewaambia kabisa, jamani, mnapaswa kujiandaa na mabadiliko yatakayofanyika. Yaani ukomo ukifika
Kaa pembeni. Si ndio hivyo?
Maki mbona unafurahi kusikia ukomo na mbona kama umefurahishwa kwamba
Kaa pembeni.
mbona kama umefurahishwa sana hili jambo.
Hatari sana.
Sasa bwana, tupate kumsikia Mheshimiwa Mchengerwa alafu tujue ukomo wao unaisha lini.
Ndio.
Ukomo wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, ngazi za vijiji, vitongoji na mitaa kuwa madarakani. Kwa kuwa kanuni ya 21 ya tangazo la serikali namba 572 ya tarehe 12 Julai 2024 na kanuni ya 22 ya tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 ya tarehe 12 mwezi Julai mwaka 2024 zinatoa ukomo wa kuwa madarakani kwa mwenyekiti wa kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka za wilaya, miji na mamlaka za miji midogo siku 7 kabla ya siku ya kuchukua fomu za kugombea uongozi ili kuweka mazingira yatakayowezesha uchaguzi wa nafasi hizo kuwa wa demokrasia, huru na wa haki. Hivyo basi, kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya serikali za mitaa sura namba 287 na sura namba 288 na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2024 na kwa kuzingatia marekebisho yaliyofanyika katika ratiba ya matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kutangazwa tarehe 15 mwezi Oktoba 2024 ambayo yameainisha kuwa fomu za kugombea nafasi za uongozi zitaanza kutolewa tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hivyo ninaelekeza ifuatavyo. 1. Madaraka ya wenyeviti wa vijiji, wajumbe wa halmashauri za vijiji na wenyeviti wa vitongoji katika mamlaka za wilaya, miji na mamlaka za miji midogo yatakoma kuanzia tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Makebo umetabasamu.
Kwa hiyo Jumamosi tu. Shughuli hamna au? Sasa huduma utakuwa unazipata vipi mfano una
Sasa una shida na mwenyekiti wa serikali ya mtaa alafu kia ukomo.
Sasa inakuwaje pa?
Sasa hapo inabidi unatafute mheshimiwa Mchengerwa.
Nahitaji karatasi kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Au kaimu, kuna kaimu pale.
Akaibu vipi?
Ana sasa anakuwa na msaidizi wake ndio anakuwa anatoa au?
Sasa sisi wote si ndio viongozi? Leo tarehe 17.
Kwa hiyo kazi inakuwa hakuna, kuna hakuna kazi kabisa. Ofisi inafungwa.
Sio 19.
Jumamosi ujue.
Makeke kwa mtaa unaoona kiongozi.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa ngoja kwanza nini?
Ngoja. Mimi nahitaji karatasi. Unajua kuna karatasi ambazo zinatokaga pale kwenye mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Serikali ya mtaa ndio, ndio.
Labda kuna unataka labda
Kipindi hichi sasa usipate tatizo. Mpaka tarehe 27 Novemba uchaguzi huo.
kwa ofisi zinafungwa.
Sasa ndio ukomo wao, si ndio umefikia hapo. Sasa watakaje sasa?
Ngoja mimi nitapita pale.
Alafu
Niangalie ofisi imefungwa au mtu au kuna msaidizi anatoa huduma.
sasa msaidizi naye si yupo sehemu ya ofisi wake. Kwa sababu fomu za kugombea zinaanza kutolewa tarehe 26 wiki ijayo. Jumamosi ijayo ndio tarehe 26.
Ndio.
Mpaka tarehe 1. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa hii ukomo, kwa hiyo mjiandae. Ndio maana akasema hapa viongozi wao jiandae. Kwa hiyo kama kuna shida zako sasa hivi ndio zimalizie mapema.